Katika kijiji cha Mwembula, wodi ya Sitiho, eneo bunge la Webuye Magharibi, wanawake wakongwe na watu wanaoishi na ulemavu wamelalamikia kutengwa na serikali.
Ningependa kusihi serikali ikaweze kutukumbuka sisi watu ambao tunaishi na ulemavu. Hakika tunateseka, hakika tunaumia, hakika tumedharauliwa, hakika hatuhesabiki kuwa watu wenye Kenya. Lakini tunaomba serikali ikaweze kutukumbuka, hata kama ni walking sticks, kama ni nini, chawis ama ni nini, ama msaada yoyote ambao watu wengine wanapata. Hakika serikali yetu ya Kenya itukumbuke.
Wakiongozwa na Mama Dorcas Wanyonyi ambaye haoni, wamesema wanakosa ajira, mikongojo na msaada wowote licha ya kuwa na stakabadhi halali. Mama Dorcas amesema kupoteza kwake uwezo wa kuona kulitokana na kutopata chanjo ya ukamba au surua akiwa mtoto.
Mimi nilikumbwa na ugonjwa wa measles, nipoza ikaweza kuniletea hii shida. Kwa ajili ya neema ya Mungu, kwa ajili ya uwezo wa Mungu, mimi nina uhai na huwa nahesabika kuwa mtu. Katika hii hali nina changamoto kubwa napopita mahali.
Kiongozi wa kijiji hicho aidha, Mama Jane Wafula amewahamasisha wazazi kuwapeleka watoto wao kupokea chanjo na kutowaficha wanaoishi na ulemavu, huku akitoa wito kwa viongozi kuwakumbuka na kuwajumuisha kwenye mipango ya maendeleo. Miongoni mwa matatizo yanayokumba watu wazee katika kaunti ya Bungoma ni ukosefu wa kipato, ukosefu wa huduma bora za afya, kutengwa na jamii, ukosefu wa makazi salama na kutengwa katika maendeleo.
Kwa sasa matumaini ya wanawake wakongwe na wale ambao wanaishi na ulemavu yako katika mikononi mwa wale ambao wako madarakani, huku wakihitaji usawa na haki katika maendeleo. Nikiripotia mtazamo wa runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.